Kuuziwa kiwanja au gari kwa kulipa malipo ya awali, yani ameandika kwa mabano deposit, kisha unapewa muda na wauzaji kulipa kidogo kidogo baada ya kuunganishwa na taasisi ya fedha kama benki ambayo inamlipa muuzaji deni lako kwa makubaliano ya kurejesha deni hilo kwao na faida yao. Je, muamala huu utakuwa unafaa?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, muamala kifupi ni maanake kiwanja wewe unaomba benki anunue akuuzie, sio hivi? Au wewe unaomba benki akuletee bidhaa kutoka nje, au benki akuuzie gari, gari hii na kiwanja hii na bidhaa hii bei yake cash ni hii, na kama unamlipia kidogo kidogo benki itazidi. Hii kauli ulama wote wanasema hii haingii riba,
Angiri.
haingii riba. Kwa nini Sheikh Abubakar? Riba sio watu wengi jinsi wanadhani. Riba ina sifu sita tu, aina sita. Mtume katika hadithi Abu Sa'id al-Khudri ametaja aldhahab bildhahab والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح. Hii hadithi ambayo hii sita ametaja, hii kitu ambaye inaingia ribawia. Sasa natoa mfano mmoja ili uelewe. Yuko hadithi Sahih Muslim, hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Mtume katika vita moja anaenda anaona ni wajeshi wengi, lakini wa ngamia kupanda hamna, wachache. Kakopa kwa watu wa Madina, kakopa kwa mtu huyu ngamia mbili, huyu tatu, huyu tano, ili atumie katika kama msafara. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu amechukua kwake mmoja akamrudishia mbili, huyu akachukua kwake nne akamrudishia nane, kampigia kamfanya maradufu kila mmoja. Sasa ngamia hawezi kuingia riba, sijui maana vizuri.
Kabisa. Ndio.
Sasa hii ardhi wewe benki inaingia riba, benki fedha kwa fedha, hela kwa hela.
Sawa sawa.
Lakini hii hela kwa bidhaa, hela kwa kiwanja, hela kwa gari, hela kwa nyumba haingii riba.
Ngiri.
Kitu kingine, umeenda dukani Sheikh Abubakar, wewe mtu anauza mchele kilo 50 mfano, 100,000 tuseme mfano, cash. Hapana, mimi nitakuletea mwisho wa mwezi baada ya wiki mbili. Kwa basi mimi kama nini nakuuzia 110,000. Sio riba hii. Ijmaa ulama sio riba. Ni bidhaa, ni hela. Sio hela kwa hela.
Okay. Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri hapa. Hii ni kitu ambayo watu hawaelewe kwanza. Lakini sharti ulama wanamwekea benki asikuuzie kitu ambaye yeye bado hajamiliki. Lazima kwa yeye amiliki,
Yaani kama ni gari inunue benki kwanza.
anunue yeye, alafu aingie mkataba na wewe. Wakati gari inakuja atakuuzia wewe na ile kadi yake origin anakaa naye mpaka umalizie hela.
Sawa sawa sawa.
Na Mtume Muhammad katika hadithi anasema Sheikh Abubakar sallallahu alaihi wasallam, wala tubi ma laysa indak, usiuze kitu ambaye hujamiliki. Sharti ulama wanaweka Ibn Uthaymeen wote amiliki, hata kama yeye hana anatafuta sio shida, kwanza amiliki baadaye akuuze. Kwa nini nasema hivi? Mfano Sheikh, wewe unataka gari kwa benki, una shida naye gari, benki anakuambia basi kama ni kashi hapa milioni 30, kama yeye anakuletea milioni 35, lakini unalipa kidogo kidogo mpaka umalizie na masharti yake. Sasa gari wakati anatoka kule meli mizamo mfano, umekula kwa nani?
Kwa benki.
Kwa benki, sio kwako wewe.
Yeah.
Mikataba yako inaanza kufanya kazi baada ya kufika Dar es Salaam, ukabidhie hapo, utaandikishana wewe na yeye, lakini yote wakati anakuja kwa jina lake.
Aha.
Wengine wanasema lazima alete kwa jina yako wewe Abubakar, lakini ana mkataba ushaandikishana wewe na yeye, na hii haina shida.
Hata kama inatoka huko unapokea wewe.
Umepokea wewe, lakini ushaandikishana kabla mkataba.
Sawa.
Hii ni wewe umeweka rahani kitu fulani. Sasa hii rahani mkataba inaonyesha kama wewe hii ya benki asli, lakini wewe umeleta kwa jina lako tu moja kwa moja. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Hii sharti wanaweka, lakini haingii katika riba wala haiko mambo riba.